Serikali ya kaunti ya Kilifi imesitisha ujenzi wa nyumba katika fuo za bahari Hindi. Gavana wa Kilifi Gedeon Mungaro pamoja na waziri wa ardhi Jane Kamto wametoa onyo hilo na kusema kwamba kumekuwa na ongezeko la wawekezaji wanaovunja kuta na kunyakua ardhi. Baadhi ya wakazi na wawekezaji wamekuwa wakilalamikia hatua ya mabwenyenye ambao wanapania kujenga nyumba katika ardhi ya kando ya bahari. Wakazi hao walikuwa wametoa makataa ya siku 21 wakitaka serikali ya kaunti, shirika la NEMA kusitisha ujenzi huo wanaosema unaathiri mazingira.
Ikiwa the Commissioner of Lands atapeana title mbele ya title hizi, anatutafsiria hizi tuziiteje au hizi amezinullify.
Wanakuja wanaangalia ile extension ya bahari, wananyakua, alafu wanachora mabarabara kwa shamba za watu, wanabomoa kabisa na wakiingia kwa hizo shamba zao. Sasa hii maneno imeanza from this, kuanzia extension ya kutoka Buntwani mpaka huku kote area ya Ocean Beach.
Wale wenzetu wamejenga majumba ya kifahari na zile barabara ambazo zinatakikana watu waende baharini wakafanye kazi zao za uchumi zimefungwa. Kwa hivyo hawakununua ardhi peke yake, naweza kusema pia ile bahari wasema wameinunua, kwa sababu mwananchi kama hataweza kufika baharini, sikuamaanisha hiyo bahari pia iliuzwa.
Kama kuna mtu yote anaweza kutumia hiyo sehemu, kutumia ile leseni inaitwa TOL, anapewa na county atumie, halafu hajawezi kujenga vitu vya kudumu, ni temporary structures.